Sawa, hivi wewe kama comedian ushakuzisikia hizi tetesi kwamba Asma yupo kwenye uhusiano na Ali Kamwe?
Nimewahi kusikia.
Ushakusikia?
Nimewahi kusikia Asma na Ali, nimewahi kusikia Asma na Koi. Nimewahi kusikia Asma na Baba Levo pia nimewahi kusikia. Ingawa zote sina uhakika.
Hivi ni kweli kwamba Ali Kamwe alikuwa na date na Asma kabla kuingia kwenye hii ndoa?
Ndio maana nasema sina uhakika, nilikuwa nasikia tu. Alafu mimi Asma ananitaka kaka, kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye hata siwezi kumwambia bwana hivi hivi, yeye ndo aseme bwana mimi hapo nimepoa. Labda nitamuuliza bwana, katika hawa watatu hawa Koi, Baba Levo na nani hapa wapi mwe kupoa mdogo wangu? Nitamuuliza.
Lakini hata mwenyewe bado hauna uhakika.
Mimi sina uhakika wote kwa sababu mimi sijawahi kujua. Niliona juzi alikuwa anaulizwa interview moja hivi yeye mwenyewe kuhusu Ali Kamwe, akasema huwezi kuzungumzia yule ni mume wa mtu. Kwa akawa amekwepa kwa design. Sasa mimi nitamuuliza private bana, ili next time tukikutana hata kama hujaniuliza mimi nakwambia bwana nilimuuliza lile swali kati ya wale watatu akaniambia hapa ndo aliwahi kukaa.
Lakini wewe kwa kuangalia hapo macho yako hamna hata mmoja ambaye ushawahi kukutia labda tukiwa hapo pamoja au kuna moment ambazo zinazoendelea katika hao watatu ulionitajia hapo, Koi, Baba Levo, Ali Kamwe.
Sasa kwa Koi mimi hata hiyo hata kama sijui ni ngumu sana kukubali. Yaani kama kweli umewahi kudate kwa kweli, Koi mwenyewe ataweza kupata dhambi kubwa sana. Kwa sababu Asma ni mdogo wetu.
Kwa nini?
Unajua sisi tulipokuwa cheka tu mwanzoni kabisa. Koi ndo alimpokeaga Asma akiwa mdogo mdogo hivi. Kwa mpaka sasa hivi Asma anafahamu baadhi ya matinga ya nanili ya Koi, wanawake zake anawajua. Kwa hiyo itakuwa ni mambo ya ajabu hapa, nitakuja kushangaa kama kuna uhakika ambao upo.
Lakini ukumbushe kitu. Unakumbukaga Marehemu Kanumba alivyomkaribishaga Malkia Elizabeth Michael? Kipindi kile kwa mdogo mdogo. Ukaelewa picha iliyokuja kutokea baadaye.
Sasa unajua mimi Koi kuna muda anakuwa na Asma, anakuwa na mpenzi wake. Sasa hiyo ni yani sidhani na sina uhakika, na kama itakuja kutokea, itakuja hiyo itakuja kuwa ni picha yangu ya pili kwenye maisha kwamba usije kumwamini binadamu yeyote.
Sio kama umechelewa kuligutukia hili jambo.
Yani kama hilo kweli, kama yani limetokea. Ise, sito, yani hiyo itazidi kunithibitishia kwamba simwamini mtu yeyote.
Kwa Baba Levo?
Baba Levo sasa si alithibitisha, kwa sababu Baba Levo ilikuwa uhakika. Walikuwa na date. Baba Levo mwenyewe aliongea. Aliongea vitu vingi tu Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo alikuwa anampenda zaidi kabisa. Yaani alishaongea kwenye radio, kwenye wapi huko kote akifanyiwa interview. Hilo lilikuwa liko wazi. Lakini hao wawili mimi ndo sina uhakika kabisa.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.